Alhamdulillahi alladhi ahyana ba'dama amatana wa ilayhi an-nushur. Asbahna wa asbaha al-mulku lillahi rabbil alamin. Biidhnillahi al-karim, nitatumia fursa hii kuweza kuzungumzia ahmiyatul farhi fi hayati al-insan. Ninakusudia kuzungumzia umuhimu wa furaha katika maisha ya Muislamu au katika maisha ya mwanadamu. Umuhimu wa furaha katika maisha ya Muislamu. Sote tunafahamu kwamba furaha ina umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu, na leo kila mwanadamu anaenda mbio kuitafuta hiyo furaha. Ikiwa ni mwanafunzi anasoma kwa ajili ya kuipata hiyo furaha katika mustakbali wake. Ikiwa ni mfanyabiashara, hakuna chengine anachotafuta isipokuwa ni furaha anayohitaji kuipata katika maisha yake. Ikiwa ni mkulima, anatafuta furaha. Ikiwa ni mfanyakazi, anaitafuta hiyo furaha. Kwa maana hii tunaweza tukasema furaha ndiyo uhai au furaha ndiyo maisha. Ikiwa wewe hauna furaha katika maisha yako, basi ni sawasawa na chakula ambacho hakina chumvi. Kinaweza kikalika, lakini hakina furaha chakula hicho. Kwa hiyo maisha bila furaha ni sawasawa na chakula ambacho kilichokosa chumvi. Leo furaha ni mojawapo ya asilimia kubwa ya maisha ya mwanadamu. Tafiti za kielimu zinaonesha wanadamu asilimia 14 wanaokufa wanakufa kwa sababu wamekosa furaha katika maisha yao. Ikiwa baadhi labda wamekufa katika ajali, wengine labda wamekufa katika maradhi, basi katika asilimia 14 za utafiti unaonesha wanakufa kwa sababu wamekosa furaha katika maisha. Furaha imetajwa ndani ya Qur'ani, neno farhu, yani neno furaha limetajwa ndani ya Qur'ani mara 22, na ukiangalia katika Bible limetajwa mara 238 neno furaha. Umuhimu wa furaha nadhani si jambo ambalo wengi hatufahamu. Tunaona tafiti zinaeleza mwanadamu anayeishi maisha ya furaha, maisha ya kufurahikia, kila wakati yeye ana furaha, basi wasema mwanadamu huyu anakuwa ni mtulivu, anapata utulivu wa moyo, tofauti na mtu aliye na huzuni, kwa sababu kinyume cha furaha ni huzuni. Kwa hiyo mwanadamu huyu aliye na furaha atapata kuweza kupata utulivu wa moyo, na pia inachangia pakubwa mwanadamu huyu kuweza kulala vizuri. Mtu aliye na huzuni anaweza akakosa usingizi, tofauti na mtu aliye na furaha katika maisha yake ataweza kupata usingizi mzuri. Hivyo hivyo furaha inachangia pakubwa utanashati wa mwili. Mtu aliye na furaha Anaweza kufanya kazi au kufanya jambo katika ufanisi mzuri. Wewe unapokuwa unafanya jambo na huku unafurahikia lile jambo, una furaha kwa lile jambo, basi lile jambo utalifanya katika njia ya uzuri kabisa, tofauti na mtu aliye na huzuni. Na pia wasema mara nyingi watu walio na furaha hawaumwi na vichwa kila mara. Imepatikana wengi wanaoumwa na vichwa ni haswa wengi waliokosa furaha katika maisha yao. Na kila mwanadamu aliye na furaha basi anaepushwa mbali na mnyemeleo wa maradhi ya moyo. Mara nyingi wanaopatwa na maradhi ya moyo asilimia kubwa ni watu waliokosa furaha na utulivu wa moyo. Yuazizu jihazul manaa, na pia furaha inaimarisha kinga ya mwili. Ndio maana imeonyesha utafiti, watu walio na huzuni wanachangia pakubwa kufisha na kuua kinga ya mwili. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa kila wakati awe yuko ndani ya furaha, atafute ni jambo gani litakaloingiza furaha katika moyo wake. Tafiti za kielimu zinaonyesha furaha imegawanyika vigawanyo vitatu. Tuweze tutambue ya kwamba furaha anayoitafuta mwanadamu imegawanyika vigawanyo vitatu katika mtazamo wa kielimu. Kigawanyo cha kwanza, kuna farhun wirathi, furaha ya vinasaba, furaha ya kurithi, yani ni damu hiyo, chembe chembe za DNA za kurithi. Furaha hii wasema ina asilimia 50. Asilimia 50 ya furaha ya mwanadamu imechangiwa pakubwa na chembe chembe za wirathi, ya kwamba ikiwa familia wanaishi mazingira ya huzuni huzuni, wana asilimia kubwa ya kuweza kuzaa watoto ambao watakuwa hawana furaha. Wapo wanadamu ukiwaona wana kila kitu, lakini wamekaa kama hawana furaha furaha hivi, hawana tabasamu wala kicheko, labda ikitokezea anacheka kidogo, anatabasamu kidogo. Hii imechangiwa pakubwa na vinasaba vya kifamilia. Kwa hiyo wasema asilimia 50 ya furaha yako imechangiwa na familia yako. Wakati furaha ya pili, kigawanyo cha pili cha furaha, farhun istinai au farhun hadathi, furaha ya matukio, furaha inayosababishwa na matukio. Labda siku hiyo ndio kuna harusi, ndio unapata mtu anafurahi. Kwa furaha ile ni ya tukio. Au kuna mtu amesema neno la kuchekesha, basi kwa kipindi kile utampata anafurahi, anacheka. Kwa hiyo ni furaha ya tukio fulani. Au labda imetangazwa yeye ameshinda, kwa hiyo anafurahi kwa tukio lile la kushinda. Kwa hiyo ni furaha inayojitokeza wakati wa matukio fulani. Labda ameokota pesa, basi unamuona anatabasamu, anafurahi. Kwa hiyo ni farhun hadathi, nayo ni asilimia 10 ya furaha ya mwanadamu. Kwa hiyo asilimia 50 ya furaha yako imetokamana na vinasaba, na asilimia 10 ya furaha yako huchangiwa na matukio yale ya kufurahikia. Kwa hiyo wengi huwa tuko ndani ya matukio, tunafurahikia matukio tu, ambayo hii inachangia furaha ya asilimia 10 peke yake, sababu lile tukio likiisha unarudi katika ile hali yako ya kawaida. Furaha ya tatu, tafiti ya kielimu inaonyesha ni furaha istinai, Furaha ya kujitengezea. Mwanadamu anatakiwa ajitengezee furaha. Uangalie ni jambo gani ambalo ukilifanya huwa unafurahi mwenyewe. Je, kukaa na marafiki? Je, kuendesha gari? Au ni kufanya hivi, kufanya jambo gani? Hii ni furaha ya kujitengezea, ambayo hii ni 40% ya furaha yako. Kwa hiyo 50% furaha yako imetokamana na vinasaba, na 10% ni kwa sababu ya matukio, na 40% ni furaha ya kujitengezea. Tumeeleza Qur'ani imezungumzia furaha. Neno furaha limetajwa ndani ya Qur'ani mara 22. Katika mtazamo wa Kiislamu, furaha imegawanyika vigawanyo vitatu pia. Vigawanyo vile tulivyovitaja vitatu ni vigawanyo vya tafiti za kielimu ya kisasa. Lakini katika mtazamo wa Kiislamu, furaha imegawanyika vigawanyo vitatu vikuu: farhun mahmud wa farhun madhmum wa farhun adi. Furaha nzuri na furaha mbaya na furaha ya kawaida ya kimaumbile. Farhul mahmud, furaha yenye kuhimidiwa, yani furaha nzuri, ni ile hali ya Muislamu kufurahikia mambo ya khairati, mambo ya khairati. Kwa mfano, amefunga Ramadhani, sasa amemaliza, anapomaliza ile siku ya Idi anafurahikia. Anafurahikia kwa jambo gani? Mambo ya khairi, mambo ya kiibada. Mtoto wake amemaliza kuhifadhi Qur'an, anafanya sherehe au anafurahikia kwa jambo lile. Kwa hiyo anafurahikia kwa jambo gani? Kwa jambo la kiibada. Furaha hii inaitwa farhul mahmud, furaha yenye kuhimidiwa, furaha nzuri ambayo ndiyo Muislamu anatakiwa kuwa nayo. Ndani ya Qur'ani Allah asema katika surati Yunus, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Hapa Mwenyezi Mungu anatuhamasisha tuweze kufurahikia mambo ya khairati, hasa mambo ya kiibada. Kila jambo la kheri unahitajika wewe kufurahikia kwa jambo lile, na hata inaweza ikawa ni lazima. Allah Subhanahu wa Ta'ala sema, qul, ewe Muhammad sema, bifadlillahi wa birahmatihi, kutokamana na fadhila za Mwenyezi Mungu na rahma yake, yani kutokamana na fadhila za Allah. Uislamu, Allah amekujalia wewe umekuwa Muislamu, wa birahmatihi, na rahma yake, yani nakusudiwa Qur'ani au ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fabidhalika, kutokamana na hayo ya kumshukuru Allah, kutokamana na fadhila zake, faliyafrahu, furahikeni kwa hilo, huwa khair, kufurahika kwa hilo ni bora zaidi, mimma yajmaun, kuliko hizo mali mnazozikusanya. Muislamu afurahikie kwa mambo ya Qur'ani, mambo ya kiibada, mambo ya utiifu wa Mungu. Kwa hiyo furaha hii inaitwa farhul mahmud. Katika kila jambo la kheri Muislamu furahikia katika jambo hilo. Alafu kuna farhul madhmum, furaha inayokatazwa. Muislamu asifurahikie katika jambo hilo, aweke mipaka juu ya furaha hiyo. Ni kama vile kufurahikia katika jambo ambalo Mungu halipendi, wewe kama Muislamu unafurahikia katika jambo hilo. Kwa mfano, Muislamu ana apply riba. Sasa Sasa yuko katika hali ya ngoja ngoja, baadaye anaambiwa haya, umeapply sasa umepata. Muislamu yule anafurahika. Anafurahika kwa kitu gani? Kwa jambo ambalo linamkasirisha Mungu. Litakupelekea wapi hiyo furaha? Kwani unapopata mkopo wa riba unafurahikia, nitajenga sasa, nitafanya hivi, wakati unamkasirisha Mungu. Furaha hii inaitwa furaha mbaya, kufurahikia juu ya jambo linalomkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umemdhulumu mwenzako, ni kweli ukapata, alafu unafurahikia katika hilo wakati unamkasirisha Allah. Allah amekataza ghushi, udanganyifu. Umefoji vyeti vya uongo uongo, ukapeleka katika kampuni fulani, ukafanikiwa, ukapata ile kazi, ukafurahi. Unafurahikia juu ya jambo la kumwasi Mungu, linamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa furaha kama hizo hazitakiwi. Kafarhi bizina, mwingine anafurahikia uzinzi, uzinifu. Furaha ile unafurahika na huku unamkasirisha Allah, inaitwa farhun madhmum, furaha mbaya. Kwa hiyo kufurahikia jambo ambalo kwa muktadha wake unamkasirisha Allah ni miongoni mwa furaha zinazokatazwa. Na pia katika furaha mbaya ni kufurahikia katika jambo alilolikataza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume kuna mambo ameyakataza, msifanye hivi. Kwa mfano, msiseme uongo, lakini mtu inatokezea anasema uongo alafu anacheka, anafurahikia kwa ule uongo. Ni jambo ambalo ni baya. Unafurahikia kwa jambo ambalo limekatazwa kidini. Na pia miongoni mwa furaha mbaya ni kufurahikia kwa msiba wa mwenzako, matatizo yanayowapata wanadamu wenzako. Umemsikia fulani amepatwa na hivi, unasherehekea na kufurahikia. Kwanza hiyo ni tabia ya kinafiki. Allah Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani sifa za wanafiki, in tusibuka hasanatun tasu'uhum, unapopatwa na jambo zuri linawakera, tasu'uhum, linawakera. Wa in tusibuka musibatun yafrahu biha, unapopatwa na msiba wanafurahikia kwa msiba ule. Sasa wapo wanadamu wanapomuona adui wake au fulani amepatwa na tatizo, badili ya wao kumpatia pole, wanaangua kicheko, wanafurahika. Labda alikuwa anatembea akatelezeka akaanguka, wanacheka. Kicheko hichi na furaha hii inaitwa furaha madhmum, furaha mbaya. Usichekelee msiba wa mwenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la tudhhiru shamatata li akhika fayarhamuhu Allahu wa yabtalika, acha kucheka msiba wa mwenzako na matatizo ya mwenzako, asije Allah akamrehemu huyo aliyepatwa na msiba, alafu ukapatwa na wewe na msiba ule. Fayarhamuhu Allahu wa yabtalika. Kwa hiyo swala la kuchekelea msiba wa mwenzako, la matatizo ya mwenzako, la kujitafutia furaha kwa hilo ni farhun madhmum. Na pia furaha ambayo ni mbaya pia ni kufurahikia kwa mali ulizonazo na kujigamba nazo, kama alivyofanya Karun. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala asema Karuni aliyejigamba kwa mali aliyokuwa nayo na kufurahika kwa mali aliyonayo, kwa sababu mtu asione ya kwamba Allah amemtajirisha akampa mali akajigamba na kujishaua na kufurahikia kwa hilo, limekatazwa hili. Likai la ta'sau ala ma fatakum wala tafrahu bima atakum, Allah asema msifurahikie kwa kile alichowapa. Allah anapokupa mali usifurahike kwa hilo, usidhani kwamba Mungu amekutakia kheri. Unajua wengine wanapoona ameokota pesa, amesijui amepata, anaona kwamba ndio amefanikiwa hapo. Allah anapokupatia mali amekupatia msiba huo. Ndio maana Allah katika Qur'an asema wala tafrahu bima atakum, wala msifurahikie kwa kile alichokupa. Hata idha farihu bima utu akhadhnahum baghta. Allah asema mpaka walipofurahikia kwa kile lilichowapa liliwaletea misiba ghafla. Kwa hiyo Allah anapokupatia jambo ulilokuwa unalitaka usidhani kwamba amekutakia kheri. Watu wanaotakiwa kheri ni watu Allah amewapa dini. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Ama kama ni mali, Allah anampatia kila mtakaye, kafiri, haijalishi dini hapo. Allah aeleza ndani ya Qur'ani, Karuni alikuwa na mali nyingi, ikawa anafurahika kwa hiyo mali. Watu wake wema wakamwambia, ya Karun, la tafrah, acha kufurahi, usione kwamba Mungu amekupa mali hii basi amekupenda. La tafrah, inna Allaha la yuhibbu alfarihina, hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wanaofurahi. Hii aya inayosema inna Allaha la yuhibbu alfarihina, Allah hawapendi wanaofurahi, wale wanaofurahikia kwa mali walizonazo na kujigamba kwa kibri na majivuno. Hii ni furaha inaitwa farhul madhmum. Alafu kuna farhul adi, furaha ya kawaida ya maumbile, furaha ya kawaida. Mfano, mgeni amekuja kutoka safarini, mnafurahi. Aliyekuwa mgonjwa amepona, mnafurahi. Furaha hii inaitwa furaha ya kawaida. Umesikia umeshinda, unafurahi. Umesikia au umekutana na mtu ambaye ni kipindi kirefu hujawahi kukutana naye, leo umekutana naye, unafurahi. Hii ni furaha ya kawaida, natural, yani furaha ile al-adi ambayo haingii katika haramu. Sasa hizi ndizo furaha tatu katika mtazamo wa Kiislamu. Kaifa nuhafidh ala farhina? Swali linaibuka hapa, nifanyeje ili niweze kupata furaha? Je, furaha inatafutwa au inajengwa au kuna sehemu labda unaenda kusomea furaha kuweza kuipata? Wajua, tumeeleza kule nyuma ya kwamba tafiti zinaonyesha furaha zimegawanyika mara tatu. Kuna furaha ya kifamilia na ile furaha ya kujitengezea na furaha ya matukio. Sasa swali linaibuka, nifanyeje niweze kupata furaha katika maisha yangu? Kwa sababu bilhakika ukikosa furaha ni kana kwamba umekosa maisha. Ni kweli tunakubali maisha ni furaha na huzuni, ni kilio na kicheko, shida na faraja, maradhi na afya na uhai na kifo. Maisha yanazunguka hivi katika mambo hayo. Lakini nifanyeje niweze kupata maisha ya raha, niishi katika hali ya furaha? Baada ya kuona furaha inachangia pakubwa kuweza kupata himaya na kinga ya kimwili. Je, pana uwezekano kutafuta hii furaha na kuijenga, la kulinda furaha yako isiweze kukutoweka? Naam, kuna mambo yaliyoelezwa, ukiyafanya mambo hayo basi utaweza kulinda furaha yako. Si leo hata mtu anaoa angalau aweze kupata furaha katika ndoa, lakini anaoa bado ile furaha haipati. Je, hii furaha ni ya kutengezwa au labda ya vinasaba? Lazima tuweze kuangalia katika mambo kama haya.
Sasa kwa kumalizia mada hii ambayo ni mada pana, lakini mimi nimefanya kwa ufupi sana, nitamalizia kwa kutaja mambo ambayo ukiyafanya basi utaweza kulinda furaha yako. Na furaha ni ile hali ya msisimuko wa hisia za kimoyo zinazochangia kuonesha uso unatabasamu au mtu unafikia mpaka kucheka. Nitataja hapa mambo fulani yaliyoelezwa ya kwamba ukiyafanya mambo haya utaweza kulinda furaha yako. Jambo la kwanza, ili uweze kuishi maisha ya furaha, kwanza kabisa taatillahi, lazima umtii Mwenyezi Mungu, kwa sababu haiwezekani ukamwasi Mungu alafu uishi maisha ya furaha wakati dunia ni yake. Ukamwasi mwenye dunia alafu unatarajia uishi maisha ya raha? La, haiwezekani katu. Hilo Mungu amelikataa. Hata hao unaowaona labda wanafurahika na huku hawafanyi ibada, wana dhiki. Waulizeni kama wanapata usingizi vizuri, waulizeni wana wasiwasi ulioje katika nyoyo zao. Dhahiri yao wanakuonesha kwamba wana furaha, lakini wana dhiki. Wanaitafuta hiyo furaha kwa udi na uvumba, wanaenda mashariki, magharibi, kusini, kaskazini, wanaitafuta hiyo furaha, lakini wanaikosa kwa sababu hawajamridhisha Mola wao mlezi. Allah katika Qur'ani yasema, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka, yeyote atakayejiweka mbali na mimi, ukajiweka mbali na Mungu, basi wewe utaishia kuishi maisha ya dhiki. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Kwa hivyo wewe usitafute furaha nje ya utiifu wa Mungu. Lazima kwanza mtii Mungu, mtekelezee Mungu yale aliyokuamrisha na ujiepushe na yale aliyokukataza, utaweza kulinda furaha yako. Ukitaka kujiharibia furaha yako ya maisha, jiweke mbali na Mungu, hautoipata furaha. Leo tunaona leo watu wanafanya siaha, yani utalii. Wazungu wanakuja hawa, watembea tembea, wanatafuta nini hawa? Kwani huko kwao hakuna hizo hoteli, hakuna hizo furaha huko? Wanatafutani? Wanatafuta furaha, lakini wameikosa. Wataipata ndani ya utiifu wa Mungu. Allah katika Qur'ani anasema, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillahi ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, wale walioamini wakamwamini Mwenyezi Mungu kisha nyoyo zao zikatulia kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi ala bidhikrillahi tatma'innu alqulub, jueni kule kumtaja Mungu basi nyoyo zinatulia. Wewe usidhani kwamba ukipata pesa ndio utatulia, bali utakuwa na wasiwasi mwingi. Sasa hautopata furaha wala utulivu wa maisha. La pili, ili uweze kulinda furaha yako, wanasema aridha bima qasama Allahu laka, kubaliana na hali ya maisha, kubali kile ambacho Mungu amekupa, kiboreshe hicho hata kama ni kidogo. Lakini usipotosheka, ndugu yangu, mbona utajihisi wewe una huzuni tu? Kubaliana na mipango ya Mungu. Wewe ukishalikubali hili tu, basi mbona utaishi maisha mazuri. Lakini msiba unapotokezea, hukubaliane na msiba ule. Fulani amekufa, uliyekuwa unampenda, wewe unabaki na huzuni na kulia tu, hutaki kukubaliana na msiba ule, basi unajijengea mazingira ya huzuni na ile furaha unaiondosha mwenyewe. Kwa hivyo aridha, kinai na kile ulichonacho. Wengi wamejikuta wameingia katika matatizo makubwa kutokamana na kule kutotosheka na kile ambacho Mungu amempa. Yeye ana lazima ashindane na fulani, Mbona fulani yuko vile, nashindana naye. Allah katika Qur'an anasema nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayati dunya, ni Mwenyezi Mungu ndiye aliyewagawanyia wanadamu maisha yao duniani. Kullan numiddu haulai wa haulai bil atai rabbika, kila mmoja anapewa kama vile Mungu alivyopanga. Huyu anamfanya kuwa tajiri, yule anammakinisha anakuwa maskini, yule fukara, yule ana kipato kikubwa, watu hawawezi wakawa level moja. Ndugu yangu, ikiwa umewekwa katika level fulani, kubaliana na ile daraja yako, lakini watu wana lazima. Wajua Allah katika hadithi al-Qudusi asema, katika waja wangu kuna watu ambao lau kama nitawafanya kuwa maskini basi nitawaharibia dini yao, na kuna wengine lau kama nitawafanya kuwa matajiri nitawaharibia dini yao. Kwa hivyo kila mmoja anapewa kutokamana na hali yake namna vile ilivyo. Kwa hivyo Muislamu anahitajika aweze kujikubali. Ukiliweka hili mbele ya macho yako, mbona utaishi maisha ya raha. Ukimwona fulani ana gari, wewe hutosononeka katika moyo wako, bali wewe utafurahikia kwa kile kidogo ulichonacho. Ni kweli yeye ana gari, mimi nina baskeli, ninafurahikia kwa baskeli yangu. Basi ukiwa hivyo, mbona utapata kuilinda ile furaha yako. La tatu, an-nadhru bima yufrihuka wa tutawiruhu, angalia lile jambo ambalo linalokufurahisha kisha ulikuze lile jambo. Wewe angalia, mimi huwa nafurahikia jambo gani? Wewe una hobi gani? Jambo gani unalipenda sana? Jambo hili unalolipenda likuze, lipatie muda. Ikiwa kukaa na marafiki na kuzungumza ndio huwa unafurahi kwa hilo, basi kuza furaha hii, ipatie muda, tafuta nafasi ya kukaa na marafiki zako, piga gumzo, angalau kukuza hii furaha yako. Ikiwa labda furaha yako imejengeka kwa kuendesha gari au kucheza mpira au kutazama mipira, ijenge furaha ile, maadamu haitoki nje ya dini. Hii ni njia mojawapo ya kulinda furaha yako na kuijenga, usije ukapoteza furaha ile. La jambo la nne, tarku mujalasatu ahlul ahzani, jiepushe na kukaa na watu wenye majonzi kila saa, wenye huzuni huzuni, jiondoshe humo, wataweza kukuambukiza huzuni zao. Kwa hiyo unakaa na watu wakuelezea matatizo yao hivi na hivi, na wewe pia unaingiwa na huzuni, kwa hiyo unajiondoshea ile furaha. Na hivi ndivyo walivyoeleza. Na pia ili kuweza kulinda furaha yako, mujalasatu ahlul afrahi, jaribu kukaa na watu walio na mazingira yenye furaha furaha, kama ilivyotajwa hapo mwanzo. Ujiepushe na kukaa na watu wenye huzuni huzuni, wasije wakakuambukiza huzuni zao. Na pia jaribu kukaa na watu wanaoishi maisha ya furaha furaha. Ndio mara nyingi sasa nikiwa kwa kina fulani bana, huwa najihisi uchangamfu, najihisi zile stress zimeondoka, kuliko kukaa sehemu ambayo zitakuondoshea ile furaha yako na zitachangia pakubwa wewe kupata huzuni. Lengine, asabru ala shadaidi, kuwa na subra wakati wa misiba. Mtu anayekosa subra basi anachangia pakubwa kuweza kujiweka mbali na furaha, lakini ukiwa mvumilivu basi utaweza kuipata hiyo furaha. Lengine, tarku tatabuu ma yaquluhu nnasu fika, acha kufuatilia fuatilia mambo yanayosemwa na watu juu yako. Nataka nijue wananisemaje hawa, wajitafutia makovu ya madonda. Wacha waseme, maadamu wamesema wewe hujui, hakuna haja ufuatilie au kumuuliza fulani limesemaje leo hapa, au wamesema wewe uko na hivi na hivi. Sasa wanakuingizia huzuni katika moyo wako. Acha kufuatilia Mambo yanayosemwa na watu juu yako, idrib anha safha, yafumbie macho, tasahal, jitie kama hujui. Lakini utakapofuatilia, utaka kujua wamesemaje, kuna nini, wananizungumziaje, basi wewe utaishi maisha ya huzuni. Na hili limekatazwa katika Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliambia, wala tahzan alaihim wala taku fi dhaikin mimma yamkurun fala yahzunka qawluhum, wacha kuhuzunika na yanayosemwa. Wajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu walikuwa wanamuita mwendawazimu, mchawi, mshairi, wanampandikizia kila majina. Sasa Allah akamwambia Mtume, fala yahzunka qawluhum, yasikuhuzunishe maneno yao, yasikutie huzuni, yafumbie macho hayo, utaishi maisha mazuri. Lakini wewe kila mara kukaa, mbona nanisema mimi, mbona kwani mimi nilifanya, mbona, unaalika huzuni katika moyo wako na unaondosha furaha katika maisha yako. Lingine, tajallab alkhusuma walghadab wadhulm, jaribu kujiepusha na utetesi, migombano, kugombana gombana, kutukana tukanana, kudhulumu. Jiepushe na mambo haya, kwa sababu mambo haya yanaleta huzuni na kukasirika kasirika. Kwa sababu unapogombana na mwenzako usidhani kwamba ndio utafurahi hivyo. Baada ya kugombana utakaa pale unaanza kuwaza, mbona amelifanya hivi, mbona hivi. Sasa jaribu kujiepusha na malumbano ya ugomvi, matukano, kudhulumu, vitu kama hivi vinachangia pakubwa mtu kuweza kukosa furaha ya maisha yake. La pia lengine wasema, ahibba li nafsika la tahtaqir nafsaka, jipende, wacha kujidharau. Utakapojipenda, ukishajipenda na kutojidharau wewe, basi utakuwa umelinda furaha yako. Acha kujidharau. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, la yahqiranna ahadukum nafsa, mmoja wenu asiidharau nafsi yake. Usijidharau ukajidunisha ukajiona mimi sifai, mimi a, usijitie hivi ya kwamba wengine ndio wanaofaa, mimi bana niko hivi hivi, siwezi mimi, sifai mimi. Jikuze wewe mwenyewe, jipende. Sasa utakapojipenda, basi utachangia pakubwa kuweza kuimarisha furaha katika maisha yako. Kwa hiyo kwa muktadha haya tuliyoyasema, haya ndiyo yanayoonyesha kwamba Muislamu akiyafanya mambo haya tuliyoyataja takriban kama ni 9 au ni 10, yataweza kulinda furaha yake. Na kama vile tumeonyesha, Qur'ani imezungumzia kwamba wanadamu waishi maisha ya furaha, wajaribu kujiepusha na mambo ambayo yataleta huzuni katika maisha yao. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa